Zola nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naitwa Mkojani bin Darweshi Tarabush, nipo katika mitaa hii. Wanakufahamu kama nani wewe?
Hapa naitwa Elias.
Helias.
Yeah.
Sawa sawa. Hapa panaitwaje hapa?
Hapa naitwa Chang'ombe.
Panaitwa Chang'ombe Temeke.
Temeke.
Hapo shekhe unaitwa nani?
Salim.
Salim. Aha, wewe unajishughulisha na nini bwana Salim hapa Chang'ombe? Naam.
Ya, mimi bwana, mimi nafanya sanaa kama unafanya wewe.
Aha. Sawa, lakini bila shaka ni Muislamu.
Ya, Muislamu.
Sasa hapa kuna mtazamaji ameniuliza swali. Kama unavyojua ni Africa TV, TV ya dini ya Kiislamu, tunatoa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya Kiislamu. Kuna mtazamaji ameuliza swali, anasema hivi: kwa wale ambao wamepata bahati ya kwenda kuhiji Maka, kile kitendo cha kuzunguka Arkaba mara saba kwa Kiarabu kinaitwaje? Kuna zawadi
Kutufu. Kama sikosei.
eh?
Kutufu nasema.
Kutufu.
Kama sijakosea.
Ah, bado bana, usiende mbali, utapata jibu. Shekhe hapo unaitwa nani shekhe?
Mimi wananiita General Mtabe.
General Mtabe. Swali mmelisikia baba.
Swali nimelisikia lakini nafikiri siendi mbali sana, ni jibu yangu ni kama yeye ndio maana tunasema watu wakienda Maka wanazunguka ile Alkaaba.
Maka Alkaba mara saba ile naitwaje kwa Kiarabu?
Sio mtaalamu sana. Ni kama wewe tu kutufu ile, sio mtaalamu sana.
Kutufu. Ah, haya, ngoja narudi. Sheikh, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Hali yako bana?
Amani kabisa.
Mimi natokea Africa TV, TV ambayo inafanya vipindi vya dini ya Kiislamu. Wazangu naitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Muhammad Mturo.
Abdalla Muhammad Mtoro. Sasa kwa faida ya mtazamaji, kuna swali limeulizwa kwa wale ambao wamepata bahati ya kwenda Maka, kwenda kwa hiji, wakifika pale kuna Arkaba wanazunguka mara saba. Kile kitendo cha kuzunguka mara saba kwa Kiarabu kinaitwaje?
Mimi najua wanasema wanampiga mawe shetani pale. Ndio ninachojua mimi kwa Kiswahili, lakini kwa Kiarabu sijui.
Kwa Kiswahili. Sheikh wangu, hali yako?
Alhamdulillah,
Naam bwana, swali umelisikia?
nimesikia Othmani Saleh.
Majina yako unaitwa nani? Othmani Swaleh.
Naam,
Haya baba, kile kitendo cha kuzunguruka pale mara saba katika Arkaba, swali linaitwaje?
sina elimu sana ila nahisi wanaita kutufu, lakini sina uhakika sana maana niko chini kielimu.
Kutufu. Aha. Basi ngoja hapa niwaulize wawili watatu, nikikosa jibu sahihi nitauliza na mimi tutapewa jibu sahihi, ila sio mjatoka sana, yaani bado hampo sana. Mashehe kwema hapa? Na jamani, mna hali gani ndugu zangu? Kama hivi kwa faida ya mtazamaji, kwa wale ambao wamebahatika kwenda Maka kuhiji, kuna kile kitendo cha kuzunguka Arkaba ile mara saba. Kile kitendo kwa Kiarabu kinaitwaje?
Ni lugha ya Kiarabu kiukweli sijui. Lugha ya Kiarabu sijui.
Kule kanyosha mkono kasema, Mkojani, hizo ndo lugha ninazozipenda hizo. Nani hapa mkali? Sheikh nani?
Kombo jichwa.
Na Sheikh Swale huyo hapo. Ndio Sheikh. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wanakufahamu kwa jina la nani?
Kombo jichwa.
Kombo Jichwa. Swali linasema hivi, kwa wale ambao wamepata bahati ya kwenda Maka, kuna kile kitendo pale katika Arkaba unazunguka mara saba. Je, kile kitendo kwa Kiarabu kinaitwaje?
Kutufu, tawafu.
Eh?
Tawafu, tawafu.
Tawafu.
Au kutufu.
Tawafu au kutufu. Usiondoke. Wewe bwana, usiondoke. Ngoja tumsikilize ustazi mwingine katulia. Niambie mtaalamu. Swali umelisikia?
Lakini nimelisikia sijui mpige
Eh? Aha, sawa sawa. Hapa shehe wangu
Shehe wangu, na mimi nadhani ni tawafu.
ni tawafu. Kwa hiyo pale wakizunguruka zile mara saba wanaita tawafu au kutufu. Kwa Kiswahili kutufu, kwa Kiarabu tawafu. Naweza nikapata jibu tofauti kama sijaridhika. Sheikh, salamu alaykum bwana. Usinikatae bwana. Mbona nipangusa?
Baba huyo? Kijana wako mie. Utaki kabisa kunisikiliza na kuchanganya yani na kuvuruga. Sheikh, leo tunaweza kujaribu kidogo?
Jibu lishatoka tayari, hilo moja.
Jibu lishatoka. Ni hilo hilo moja. Wewe hauna jibu jingine.
Sina jibu.
Basi mimi siwachoshe sana. Jibu sahihi kwa Kiarabu, kwa sababu swali lilikuwa linasema kile kitendo cha kuzunguruka pale mara 7 kwa Kiarabu kinaitwaje katika Arkaba? Ni tawaf. Bwana umepata bwana, ngoja nikupe zawadi yako.
Huyu kombe kwa
Ni upi? Ah, ni huko. Ni huyu bwana, sogea huko, kwa sababu swali lilikuwa linasema kwa Kiarabu. Kwa Kiarabu ni tawafu. Haya.
Kuna tawafu kudumu, tawafu lifadha.
Naam. Hebu shika mic ongea chochote hapo watazamaji wa Africa TV.
toa dawa, toa dawa, dawa.
Toa dawa ulichojaliwa hapo, wape dawa.
Wahamasishe maustadhi wenzio.
Tuongee tu.
Chochote tu kuhusu dini, kuhusu hapo kwenye mambo ya kwenda kwenye Arkaba, unavyovijua zaidi.
Mimi niwahimize kuhusu kufanya ibada ya hija, kwa sababu ni ibada ambayo tumeisahau kidogo, na kisingizio huwa ni pesa, lakini tunao uwezo wa kupinduliza kidogo kidogo na kupata kufanya, kwa sababu ni moja katika mambo matano makuu ya Waislamu. Ukiswali unaweza kuswali kutoa zaka, lakini na hija nayo ni sehemu ya nguzo za Kiislamu.
Yeah. Salam.
Sasa kupitia kisingizio cha pesa ndio tumekuwa tunaikwepa na hatuifanyi, na kama ni nguzo ina umuhimu wake.
Sawa sawa. Basi mimi ni kushukuru sana, nataka nikuachie zawadi hapa.
Kupokea wote
Kuone kujibu kwa wachache.
wajibu wote unapokea wote.
Sogea aonekane shehe.
Kane lazima awe na
Shehe kwanza pokea bana.
Mkojani, mimi nimepata nimekosa.
Wewe umekosa bana. Bana huko umepata mfuko. Si haba. Si haba shehe wangu.
Wapo watoto zawadi na wao.
Na nanyi mfuko malaika. Bwana, mimi unaniita Mkojani bin Darwish kama alivyojibu bwana mkubwa, sina la ziada. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Usikose kutazama Africa TV, mwongozo wa maisha, Azam kwenye Honest Channel kule channel namba 10, lakini pia unaweza ukatucheki katika mitandao ya kijamii kama vile YouTube, usisahau kusubscribe, Instagram, huko kwengine Facebook. Hapo sasa mimi ni Mkojani bin Darwish, nyuma ya kamera ni Ostaz Idrisa, bila kumsahau dereva Sheikh Ali. Mimi tuseme tutaonana tena katika kipindi hiki. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Hii ni Africa TV, mwongozo wa maisha. Jamani, bye bye.
Pozo la nyoyo, Africa TV ndiyo hiyo, Africa TV mafanikio, Africa TV yatupa hii.